Asante sana kwa kuendelea kutufuatia, lakini asante sana kwa sababu ulisubscribe, lakini pia asante sana kwa sababu unaendelea kushare zaidi, endelea kuwajulisha na wengine kwamba huku tunapata elimu za afya na elimu za maisha, lakini pia elimu za maendeleo na mafanikio. Kwa sababu gani? Kwa sababu inatakiwa to be the best of ourselves, lakini kwa kuwa makini. Sasa kama nilivyokuambia, nitakuletea video ambayo itazungumzia tiba za asili za nyumbani za mwanamke mwenye ute mgumu na unaotoa harufu. Umeona? Sasa video iliisha ni kuelekeza namna ya dalili zinazoonyesha kwamba huyu mwanamke ana ute mgumu na aweze kuchukua tahadhari mapema. Sasa kwa nini tusijue tiba? Tujue tiba za asili za nyumbani za mwanamke mwenye ute mgumu mbaya. Lakini zingatia pia hizi tiba ni sio tiba mbadala, lakini ni tiba zinazohusika kwa dalili ambazo ni dalili ndogo. Sio mbadala kwa zile dawa zinazotolewa hospitalini. Lakini pia nitakuletea kwenye hii video hii nakuletea pia dalili nakuletea tiba za hospitalini ambazo zimethibitishwa kiprofessional. Sasa nikianza na tiba za asili, kipengele namba 1, tiba za asili ambazo anatakiwa atumie mwanamke ambaye ana uti wa mgongo. Namba 1, unatakiwa unywe maji mengi. Kwa sababu gani? Hii hupunguza ute mzito na kusaidia mwili kujisafisha, kunywa maji mengi. Tiba ya kwanza hiyo. Kwa hii ni tiba ya asili ambayo unaweza ukaifanya hata nyumbani kwako. Slow slow tu, vitu vya kawaida sana. Lakini kitu cha pili ni yogurt isiyo na sukari, kwa sababu ukila yogurt ambayo ina sukari itasababisha fungus, ambayo tutarudi kwenye dalili ambayo itasababisha, yani sukari inasababisha fungus kuweza kutengenezeka zinazohusika katika kufanya ute uweze kuwa mgumu. Kwa hiyo tumia sukari isiyo na, tumia yogurt isiyo kuwa na sukari, yani mtindi wa maziwa. Kwa sababu kwa mara yani ukiwa unatumia mara kwa mara inaweza kuonyesha, inaweza kuzua wale bakteria ambao ni wa faida. Kuna bakteria ambao ni wa faida na kuna bakteria ambao ni harmful. Sasa basi, kitu kingine cha tatu, yani tiba ya tatu, maji ya vuguvugu yenye chumvi kidogo. Umeona? Hii inasababisha kuosha sehemu ya nje. Unaweza ukatumia katika kuosha sehemu ya nje kwa upande wa mwanamke hapa sasa. Si kuingiza ndani sehemu ya uke. Unaosha sehemu ya nje ya uke, lakini inasaidia kupunguza mwasho. Sababu maji ya vuguvugu yanasaidia kupunguza mwasho. Hapa ni katika njia kabisa ya usafi. Hapa zingatia sana usafi, unatumia maji ya vuguvugu. Lakini kitu cha nne, mambo ya nne ni tiba ya nne ni kuweza kutumia maji ya tangawizi au kitunguu swaumu. Hivi vina uwezo wa kupambana na fungus ambao wako ndani wanasababisha ute kuweza kuwa mgumu. Lakini pia wanaweza tangawizi hawa na kitunguu ukiwa unawatumia sana wanaweza kuua wale fungus na bakteria. Sasa utawatumiaje? Inatakiwa uwe unasafisha na maji ya tangawizi, lakini pia na kitunguu, lakini pia tangawizi nyingine na kitunguu uwe unatumia, uwe unatafuna. Yani uwe unakuwa na willing za kutafuna tangawizi, unakuwa unatafuna tangawizi, unakuwa unatafuna nini? Kitunguu swaumu. Tuko pamoja? Kumbuka kusubscribe kama tuko pamoja. Lakini pia tiba ya tano ni mafuta ya nazi safi. Kuna yale mafuta ya nazi, lakini pia hii inaweza kutumika katika nje ya uke. Si kuingiza ndani. Epuka vitu vya kuingiza ingiza ndani kwenye uke. Ile ni sehemu ambayo ni delicate sana. Kwa hiyo hii itapunguza mwasho na ukavu. Tumia sana mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yanajulikana, yanauzika hasa katika maeneo ya pwani, Dar es Salaam ni bei rahisi sana, lakini pia unaweza ukaagiza Zanzibar ni sehemu pia rahisi mafuta ya nazi. Lakini tiba nyingine ya sita ni epuka sukari nyingi. Epuka sukari nyingi. Usiwe unakula vyakula vyenye sukari nyingi. Kuna mtu mwingine asipokula chakula chenye sukari nyingi kama vile hivi labda viazi, labda chai, nini, unakuta ni shida. Lakini epuka sana, kwa sababu sukari nyingi inasaidia katika kutengeneza bakteria ambao bakteria na wanaosababisha huu ugonjwa wa ute mgumu na kuweza kutoa harufu mbaya. Lakini kitu kingine, zingatia usafi katika kuvaa nguo za ndani safi ambazo ni za nailoni. Hizi nguo za nailoni na nguo chafu ziepuke sana. Vaa nguo safi ambazo ni za cotton, ambazo hizi nguo za cotton zina faida na zina sifa ya kuweza kupitisha hewa. Kwa hiyo epuka kuvaa nguo za nailoni, lakini pia epuka kuvaa nguo chafu. Hizi nguo chafu zinasababisha mambo ya bakteria, lakini nguo za nailoni zinasababisha mambo ya kuzalisha joto, joto baadaye bakteria, baadaye unaumwa. Umeona? Sasa basi, na kingine, epuka kutumia sabuni kali na perfume kwenye nini? Kwenye sehemu za uke. Haya ni mambo ambayo unatakiwa yazingatie ukiwa nyumbani, ndio maana naziita tiba za asili za nyumbani za mwanamke mwenye ute mgumu na ute mbaya. Sasa basi, wakati wa kumwona daktari, ukiona dalili ni kubwa, ukiona dalili zimezidi, yani unatumia hizi njia lakini unaona hakuna njia ambayo inakusaidia katika hizi ambazo nimekutajia hapa, ujue kwamba ugonjwa umeshakuwa sugu. Kwa utagundua vipi ili uweze kumuona daktari? Wakati wa kumuona daktari, hakikisha ute una harufu mbaya sana. Nenda haraka, usivunge, kwa sababu kuna watu tunaumwa magonjwa ya zinaa lakini tunaogopa kusema kwa sababu ni vitu ambavyo ni cases issue, yani ni issue ambazo ni delicate sana. Kwa tunaogopa kuona madaktari au tunaogopa kujieleza mbele ya watu ambao ni wahanga kwa haya magonjwa, tukiogopa kwamba watatucheka. No. Kama unatoa harufu sehemu za siri, nenda kamuone daktari, atakupa maelezo. Daktari yeyote ambaye yupo karibu na sehemu unayoishi muone. Cha msingi ni daktari ambaye anakidhi vigezo. Muone daktari, atakusaidia. Lakini wakati wa kumuona daktari pia fanya haraka kama una rangi, ule ute una rangi ya njano au kijani au damu bila kwa kwenye hedhi. Unakuta una damu zinatoka, ule uchafu wa damu unatoka, lakini hauko kwenye hedhi, hauko kwenye siku zako. Muone ujue shida inakuwa kubwa, na hii shida ikiwa kubwa sana, kumbuka kwamba ugumba uko njiani, kwa sababu fanga zinaposhambulia kizazi, yani sahau kuhusu fertilization, sahau. Umeona? Kwa ni issue ya kuwa na usafi, lakini ni issue ya kuwa makini sana. Lakini pia kama utakuwa unawashwa vikali na maumivu ya tumbo yanatokea chini ya kitovu, hakikisha muone daktari. Hakikisha muone daktari ili aweze kusaidia. Hakikisha, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuletea faida ukimwona daktari, si ndio? Kuwa makini. Lakini pia wakati mwingine wa kumwona daktari na uweze kufanya haraka, kama ute haupungui hata baada ya kujitunza nyumbani, hakikisha muone daktari. Yaani umefanya hizi njia zote, ukihakikisha kwamba yani wewe ni msafi, unatumia yogurt, unatumia maji mengi, unatumia maji ya vuguvugu kujisafisha, unatafuna nani tangawizi na kitunguu saumu, bado unatumia mafuta ya nazi kupaka ili kupunguza muwasho. Mambo ya vyakula vyenye sukari hutumii sana vile, kwa sababu sukari itazalisha nini? Fangasi. Mambo ya bakteria ambayo itasababisha nini? Nguo za nylon hauvai, unavaa nguo za cotton safi kabisa, unaepuka nguo chafu. Hautumii perfume kujipulizia sehemu za uke, lakini pia sabuni nini, sabuni huzitumii, bado ute unakuwa haupungui na unakuwa unanuka sehemu zako za siri. Basi muone daktari haraka sana kabla ya tatizo. Mimi ni Robinson Mandevu, mtu ambaye nakuletea elimu bora kabisa ambayo inakuongezea thamani, kwa sababu wewe ni zaidi ya kitu ambacho kinaishi. Wewe ni zaidi ya kitu ambacho kinaishi pasipo matarajio. Sasa kwa sababu naishi na matarajio, lazima tutiane moyo na tuonyeshane njia ambazo zinaweza zikalinda afya zetu na njia ambazo zinaweza zikasababisha kwamba sisi tufanye hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine tukiwa na afya bora. Kumbuka kama huna afya bora, kama huna afya nzuri, itakuwa ni vigumu sana kuweza kufanya hata Shughuli zingine za kuingizia uchumi, za kuingizia kipato, za kufanya maendeleo na za kufanya uweze kufanikiwa kama hauna afya bora. Lakini kama una afya bora ni rahisi sana kuweza kufanya shughuli, labda uwe mvivu. Kama ni mvivu, pia huo ni ugonjwa mwingine ambao nitakuja kuelezea kwenye psychological, kwenye mambo ya IQ, EQ, mambo ya emotional quotient na intelligence quotient. Tutakuja kuelezana huko. Kwa kama una afya nzuri ni rahisi kufanya mambo yako katika waledi mzuri, lakini kama hauna afya nzuri sio rahisi, kwa sababu mgonjwa ni mtu ambaye hawezi akafanya shughuli za kuingiza kipato. Otherwise kuna namna kabisa, kwa sababu sasa hivi tumeingia katika ulimwengu wa teknolojia, labda kuna njia mbadala anaweza akaitumia, lakini sio rahisi sana kama wewe una.